Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ikiwa ni takriban miaka miwili tangia Haji Manara aweze kuondoka katika klabu ya Simba na kujiunga na klabu ya Yanga, tunafahamu sasa hivi ni msemaji mkuu wa klabu hiyo. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na ambacho ameweza kukiibua leo hii Mo Dewji mara baada ya kuvujisha chatting zake pamoja na Haji Manara. Sasa chatting hizo zinaonyesha kwamba msemaji huyo wa Yanga Haji Manara ameweza kuomba msamaha mara kwa mara kwenda kwa mdhamini huyo, ambapo amekuwa akimshawishi kumwomba Mo Dewji aweze kumrejesha katika kikosi hicho kutokana na kwamba bado anaipenda klabu ya Simba na anasema kwamba anatamani kuweza kurejea hata leo hii ili aendelee kutimiza majukumu yake aliyokuwa nayo ndani ya klabu hiyo. Na amedai kwamba aliweza kujiunga na klabu ya Yanga ili kuweza kuwakomoa Simba tu, lakini mapenzi yake ya dhati yapo ndani ya klabu ya Yanga. Sasa Mo leo hii ameweza kuvujisha picha hizo mara baada ya kile ambacho kiliweza kutokea siku ya juzi, ambapo mambo mengi yaliweza kuibuka ikiwemo Mo Dewji kufunguka na kudai kwamba alishamsamehe mtu mzima Haji Manara kipindi cha muda mrefu, lakini Haji Manara mara kwa mara amekuwa akimzungumzia vibaya katika mitandao ya kijamii, hususan katika mtandao wa Instagram. Tumeona Haji Manara amekuwa akitupa vijembe kwenda kwa mwekezaji huyo wa klabu ya Simba. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea, ambapo tumeona leo hii Mo Dewji ameweza kuvujisha chatini hizo zikimuonyesha kwamba Haji Manara amekuwa akiomba msamaha mara kwa mara ili aweze kurejeshwa katika kikosi hicho, aendelee kuwa msemaji mkuu. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo.